Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ndivyo. Dakika 90 za uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya zimetukutanisha na Heavyweight Dula, majira haya yakiwa ni ya saa 1 kuelekea saa 2. Nijue kwanza hali yako iko vipi Heavyweight?
Da, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama bil salimin.
Ah, salama, salama.
Majambo yanakwenda.
Yanakwenda.
90 dakika Young Africans katika uwanja wa ugenini pale jijini Mbeya, Mbeya City ambao walishuka wamerejea tena kwenye falme za ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji, mchezo ambao umeondoka na matokeo ya kugawana alama moja moja.
Yeah, of course mchezo nimeuona na unajua timu ikiwa kwa mfano timu kama Yanga. Timu kama Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo ikiwa kwenye ule wakati wake mzuri, mara nyingi huwa inavunja rekodi zile ambazo zilikuwa mbovu, wanaweka rekodi nzuri. Lakini kuna zile dalili za kuonyesha timu ipo kwenye nyakati mbovu au nyakati mbaya. Huwa mara nyingi zile rekodi ambazo ni mbovu huwa zinaendelea kuwepo. Umenielewa vizuri? Yaani ingekuwa wako kwenye nyakati zao nzuri wangevunja rekodi.
Wangevunja records.
Unajua walikuwa wanashika rekodi ya kuto, hawa Mbeya City walikuwa wameenda unbeaten pale toka 2018 ndo walipoteza. Manake hapa mpaka wanashuka daraja 2023 ile wanakuja wanarejea tena kwenye ligi, bado Yanga wakifika pale ni sare inawasumbua.
Panakuwa pagumu.
Kwa hiyo Yanga wameendelea kusakamwa na ile rekodi yao ambayo kila wanavyofika kwenye ule uwanja wanakutana na ugumu fulani kwenye kupata matokeo.
Na ugumu wa
Umeelewa eh? Kwa hiyo ni hiyo inakupa tu picha kwamba kuna namna msimu huu Yanga imedrop kistandard. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sisi tukizungumza huwa tunaonekana, unajua kuna watu kama sisi ambao sio ambao tunaeleweka na kila mtu eh? Yaani sisi watu kama sisi kuna baadhi ya watu ndo wanatuelewa, alafu kuna watu wengine huwa wanatuona namna gani vipi.
Kabisa.
Na mimi na appreciate hilo kwa sababu mtu smart siku zote anakuwa na fan base wake ambao wana lakini yes, lakini pia nikukumbushe hii inakuwa of course for the third time consecutively, kila inapofika mchezo wao watatu wa mwanzo wa ligi hawa Mbeya City wanapata sare.
Sio watu wa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kwa hiyo hiyo ni pia ni record wameendelea kuiweka. Kwa hiyo kwa Yanga tuseme kwenye ile inaendelea tu ilivyokuwa. Kwa hiyo wasihuzunike sana, ni sehemu ya mchezo, lakini tu kuna pira nilisema huwa linapigwa na Yanga.
Na umelizungumza kwa siku mbili tatu, bado watu hawajakubaliana na hilo swali hapo.
Sasa leo nimebadilisha.
Unasemaje?
Unajua lile pira mwanzo nilikuwa nasema pragmatic. Unajua pragmatic ni mpira ni neno la kitaalamu ambalo linamaanisha mpira ambao mara nyingi upo kwa ajili ya kupata matokeo zaidi, na huwa makocha ambao wanacheza hilo pira pragmatic football wanalai zaidi kwenye ile mbinu za kuzuia zaidi mpinzani asiweze kupata bao, kisha wao wanachagua zile moment za kuweza kuwaadhibu.
Matokeo.
Manake unakuwa hauvutii lakini unazalisha matokeo.
Matokeo.
Sasa wa leo ni vice versa. Huu sio kwamba unaweza ukizungumzia mpira hauchezwi vizuri. Kwenye football terms unaweza ukazungumzia mpira ambao umerely zaidi kwenye kudefend. Lakini kuna namna nyingine mpira unaweza ukawa timu haija defend, haijakaa deep, lakini mpira wake sio mzuri.
Nzuri.
Umeelewa? Kitaalamu pia ipo mpira wa hivyo ambao kwa Kiswahili chake tunaita pira mapengo.
Mianya inakuwa mingi mingi.
Sijatunga, linaitwa hivyo hivyo toothless attack. Toothless attack manake hii inakuwa ina sema kuna characteristics zake au sifa zake. Umeelewa? Mara nyingi inakuwa haina threat, ile offensive threat tunaita. Yani inakuwa inashambulia, sio kwamba inakaa chini, inashambulia, lakini haina offensive threat, haina uhatari inapokwenda kushambulia.
Kushambulia.
Kwa hiyo mpira la Yanga linaitwa ineffective au toothless attack. Mimi ndio vitu ambavyo napenda kuvizungumza kwa sababu of course najua sehemu zingine inawezekana hawapati. Sasa mimi naweza nikawasaidia Yanga kuondokana na ili pira. Mimi naweza nika Yes, kwa sababu kesho ukifungua kwenye vyombo vingine hawezi kukwambia vitu kama hivi.
Pila pengo.
Ila mimi navisema.
Maana limetoka kwenye lile pila jitetee, maelezo mengi.
Lile linaitwa pragmatic. Si kwa sababu anashinda.
Sasa
Na kuna kauli yangu moja nilisema kwenye difficult to sustain without a win.
ukipoteza yani ukishapoteza huna cha kujitetea.
Difficult. Utaongea nini? Kwa hiyo nikazungumza juzi tu hapa. Nafikiri watu wataanza kunielewa eh? Na nikamzungumzia sana ukocha. Sasa tuje ndani.
Toothless attack. Mpira wa aina gani? Ndio mpira ambao Yanga wanaucheza.
Wamecheza
Sasa ngoja niuzungumzie kidogo na ni relate na hii game yenyewe. Nimesema ni mpira ambao timu haikai nyuma, haizuii muda mwingi wa mchezo, na kweli Yanga wamemiliki mpira kwa asilimia 75, lakini inakosa offensive threat. Ukiangalia katika hizo asilimia 75 zimewasababishia attempt moja tu on target, lakini hata zile offensive threat nazozizungumza mimi huoni, na linakuwa characterized na vitu kadha wa kadha, si umeelewa? Ikiwemo kutokuwa na clear structure and movement. Kunakuwa hakuna structure yoyote. Leo ukiangalia mechi ya Yanga huoni ile attacking structure yao, wanatumia structure gani kwenye mashambulizi?
mashambulizi,
Ni kitu ambacho kinaangukia kwenye toothless attack, si umeelewa? Lakini kinakuwa kina characterized na hakuna creativity, umeelewa? No creativity at all, ubunifu hakuna.
ubunifu
Yanga wanacheza na viungo wenye uwezo wa kushambulia. Unazungumzia Pacome, unamzungumzia Maxi Nzengeli, Momo Doumbia, lakini creativity hakukuwa na creativity, ubunifu, jinsi gani ambavyo wanaweza hawa viungo kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na vitu kama hivyo. Inaangukia kwenye toothless attack,
Sasa sawa,
pira mapengo. Sawa?
naruhusiwa kuuliza swali?
Yeah, twende.
Sawa. Kwa Romain Folz mimi nitasalia hapo kwa maana ya umezungumzia vitu vingi, na moja ya kitu ambacho kilizungumzwa kabla hata ya mchezo ni vile ambavyo walikuwa wakizungumza kwamba wachezaji wanajituma zaidi kuibeba timu kuliko mbinu za mwalimu kubeba kikosi cha Young Africans. Nikaisikia kauli kutoka kwa afisa habari ikisema kwamba mchambuzi alikuwa anataka baba yake ndo aje aibebe timu. Katika kauli hiyo ambayo ilizungumzwa kwamba wachezaji ndo wanaojituma zaidi kuliko mbinu za mwalimu, ni sahihi kilichozungumzwa? Na kama sivyo, nini hasa unakiona kwa Romain Folz kwa utetezi ambao umeendelea kuwepo kwa zile mbinu ambazo zinaendelea au falsafa ambayo anaendelea kuipandikiza ndani ya klabu ya Young Africans?
Ya, kwanza kabisa hiyo kauli nimeisikia ya Ally Kamwe kusema kwamba mtu anataka baba yake ndo aje na nini. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo amekosa ukomavu. Na nimeshawahi kuzungumza mara kibao kuhusiana na huyu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama unanikumbushia tu yale ambayo nimeshayazungumza. Nimezungumza mara kibao, na ukitaka kujua kwamba safari hii Ally Kamwe anaweza akakutana na dhahama nyingi au vishanganga vingi, ni pale ambapo timu yake sasa itaanza kudrop kwenye quality. Itaanza kukosa matokeo labda na mataji na ile starehe au ile comfort ambayo wamekuwa wakiizoea.
Kukosa matokeo,
Sasa hayo maneno gani afisa habari kuzungumza mbele ya unaanza kutusi baba za watu na nini? Sasa tupo kwenye mpira, unaanza kuinvolve wazazi. Sasa how come? Wazazi ni watu ambao wanatakiwa wapewe heshima. Mzazi wako wewe ni mzazi wa mwingine. Sasa kitendo tu cha kwanza kusema sijui baba yako aje acheze na nini na nini, hiyo ni disrespect kwa mzazi, kitu ambacho hatuwezi tukakifumbia macho. Kwa hiyo asihuzunike, hiyo ni toothless attack. Nafikiri si mchambuzi anaelewa toothless attack, pira pengo, pira linakuwa halizalishi, yani linakosa offensive threat. Yani hiyo ndo Kiswahili chake fasaha, yani inakosa uhatari kwenye eneo la ushambuliaji, na sio kwa sababu halina washambuliaji, no, ni kwa sababu kunakosa clear structure and movement. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nachokiona, muda mwingine timu kubwa nayo inakuwa ina zile bahati ambazo zinaendana na ukubwa wa timu, lakini pasina kuwa na bahati maybe pengine leo Yanga tungezungumzia wasingeweza hata kuambulia hizo pointi tatu, kwa sababu ukijaribu kuangalia wana shot on target moja, hawakuwa na threat yoyote, lakini Mbeya City wameweza kutengeneza big chances mbili za wazi, ambalo unafikiri hujaniuliza, ila twende tu moja kwa moja.
Okay.
Dakika za mwishoni kabisa.
Tunakuja huko.
Dakika za mwishoni kabisa ndio tunapita hivyo. Dakika za mwishoni kabisa, nafikiri umeona uwanja ulikuwa sababu, lakini vile vile ubora wa Djigui Diarra uliweza kuamua ile nafasi ya mwisho kabisa ambayo Mbeya City waliweza kuipata, lakini kuna ile shuti ambalo lilipigwa na Eliud Ambokile likagonga mwamba. Zile zote zingeweza kuwa nafasi za kuweza kuandika bao na pengine Yanga wangepata ugumu sana kuweza kupata matokeo kabisa, hata hiyo alama moja. Kwa hiyo walikumbwa na hiyo bahati, lakini bahati nyingine naweza nikasema kuna moment fulani ambayo Ibra Bacca alistahili kupewa straight red card kwa mujibu wa law namba 12. Umeelewa? Alifanya violent conduct, aliweza kumchezea madhambi Ibrahim hivyo hivyo, leo hakucontribute chochote. Mpira umekuwa characterized na macrosses tu ndani ya box, mradi liende tu linasukumwa na nini na nini. Kwa hiyo sasa unavyokuwa na kocha ambaye anachanganya pragmatic football na toothless attack, huwezi ukapata
Hayo ni makande bila nazi.
yani, kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mpira huu utaendelea, naona kabisa huyu kocha wanaweza kunini Kumtimua, lakini vile vile nafasi yao ya kuwa mabingwa, kwa sababu ni mabingwa watetezi, nafasi yao ya kutetea ubingwa inazidi kudrop. Sawa eh?
Lakini bado mapema Heavyweight, nafasi ambayo jambo lenyewe lilivyo, tunazungumza ndo mechi ya pili kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, raundi ya kwanza kwa Young Africans, lakini vivyo hivyo pia bado timu zinacheza, kwa hiyo lolote linawezekana na bado wanaweza wakasahihisha makosa yao na wakarudi katika nafasi ambayo wameendelea kuwapo kwa msimu uliopita. Unaliona hilo au ni nini ambacho unaweza kuzungumza kutokana na kikosi kilichopo kwa hivi sasa? Unadhani kama mabadiliko ya mwalimu yatakuwepo, tofauti ya minong'ono inavyozungumzwa kuhusiana na mwalimu, kunaweza kukaisaidia Young Africans kuendelea kusustain kwenye kile ambacho wamekivuna kwa miaka 4 mfululizo?
Unajua, ningekuwa nimesema Yanga hawawezi kuchukua ubingwa, ningekuwa siko sahihi au ingekuwa ni mapema, lakini mimi sijasema wachukue ubingwa. Mimi kama umenisikiliza nimesema na chances zao za kutetea ubingwa zinashuka, sio kwamba hazipo, zinashuka kama wataendelea.
Wanashuka. Zinashuka
Nikasema kama wataendelea ya, kwa hiyo nafikiri hiyo nimemegua tu katika sehemu ya swali lako, lakini ni kwamba wanaweza kubadilisha benchi la ufundi, lakini muda mwingine kubadilisha benchi la ufundi inakuwa ni kama kufanya substitution kwenye mchezo.
kama sawa,
Inaweza ikaja ikawa na impact kwenye mchezo positive, lakini inaweza ikawa na negative impact vile vile.
negative impact.
Kwa hiyo itategemea na kocha gani, labda kama wataamua kubadilisha, na what if kama hawataamua kubadilisha na kuamua kumwamini, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinabidi vifanyike, umeelewa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mechi inaenda. Na mimi ningewashauri Yanga wasimbadilishe kwanza huyu kocha mpaka mzunguko wa kwanza kwanza uishe.
Ukiwa unadhamiria nini kaka, au ni nini
Sidhamiri kitu, si tunakubaliana kwamba kocha anavyokuwa mpya anapewa muda wa kuimplement mbinu na
ile miezi mitatu?
anatakiwa apewe muda kwanza watu waone project yake. Na by the way, si kocha ambaye tayari watu wamempa sifa chungu mzima, anapiga kichwani, au si watu wamesema hivyo?
Sasa hizo hazisaidii hizo,
Anapiga kichwani, mfumo unatiki kipindi cha pili. Subiri Jafe nizungumze maneno ambayo alikuwa anasema. Mfumo unatiki kipindi cha pili. Nyie mnaosema wachezaji wanaibeba timu, mlitaka baba yenu aje aibebe na vitu kama hivyo, maneno kama si nimesikia.
lakini
Sasa mimi nawashauri wasimbadilishe kwanza, kwa sababu tayari wametumia nguvu kubwa kumtetea. Wanatakiwa wastick na huyu kocha. Of course ana mbinu nyingi nzuri za kuweza kuwafanya waweze kushinda mechi nyingi zaidi mzunguko wa kwanza. Wastick naye kwanza, watulie naye. Mzunguko wa kwanza ukiisha, timu itakuwa kileleni pale, hawatakuwa na idea ya kuweza tena kumfuta kazi.
kocha mwingine
Sawa eh? Kwa hiyo atawapa mafanikio makubwa, kwa sababu anaonekana ni kocha ambaye pengine mfumo wake utakuja kutiki akiwa na Young Africans, kwa sababu katika mifumo ya huko nyuma haikuwahi kutiki vizuri, lakini naona upepo wake kwa huku Yanga inawezekana ukaja kuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wasimfute kazi, wamwache kwanza, sababu nguvu ambayo pia imetumika kumbrand na kumtetea na kunini ni kubwa pia. Sasa kwa nini tena sasa hivi mapema tu Mbeya City tu ambayo tayari wana rekodi ya kupata angalau sare katika at least fixture 5 zilizopita dhidi ya Yanga, uanze tena kumpa pressure kocha kwa sababu eti kwa hiyo watakiwa wamwache hivyo hivyo, aendelee kuwapa toothless attack pamoja na pragmatic football liendelee kupigwa hapo pengine mbeleni, umeelewa? Na kuna wachezaji ambao tayari niliwazungumzia kina Momo Dumbia, nikasema aina yao ya uchezaji, umeelewa?
Na Andre Boyeli,
Andy Boyeli nikazungumzia jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa hawajawahi kufanikiwa wakimchukua mchezaji kutoka South Africa. Nikatoa mifano akina Lazarus Kambole ambao story yake inafanana direct na huyu Andy Boyeli.
Andre Boyeli kabisa.
Si nilisema bwana? Nikasema yule Lazarus Kambole ametoka pale ligi ya Zambia, alifunga magoli takriban 39 katika mechi ya 52. Kaenda kule wapi Zesco, akawa worst season, foreign season ever pamoja na FMM Jason Gonzalez. Wakamchukua huyu Andy Boyeli ambaye alikuwa na msimu mzuri zaidi msimu 2022-23, sio, akiwa na Power Dynamos, akiwa top scorer, akiwa MVP. Anafanikiwa kwenda South Africa, ligi ya South Africa, Sekhukhune, anakuja anachukuliwa na Yanga pia. Lakini kumbuka wameshawahi kuchukuliwa pia wachezaji wengine kutoka ligi ya South Africa wakina Skudu Makudubela. Wamefanya nini? Wao niliamini maybe wangekuwa wamechukua funzo. Wameenda kuchukua mchezaji kutoka pale, mwisho wa siku nini? Hana anachofanya mpaka sasa. Tuendelee kumpa muda pia, at least kwa mwaka huu mmoja amalize mkopo wake, tuangalie.
Mimi nafunga na swali moja la mwisho. Mwalimu uliwahi kumzungumzia na tulimzungumza kwamba aliwahi kufukuzishwa kazi na mchezaji ambaye yupo ndani ya klabu ya Simba Sports.
Jonathan Sowah.
So sasa hivi tena unatuambia kwamba mbinu zake zinaweza zikaisaidia Young Africans on how sasa? Yani tunashindwa kuelewa.
Sijasema zinaweza, ila nimesema wampe muda.
Ili waendelee unajua si tunakubaliana kwamba makocha wanatakiwa wapewe muda, si tunakubaliana?
Kila mmoja anakubaliana na hilo kwamba huwezi ukamhukumu kwa mechi mbili.
Sasa sijaongea kitu ambacho kimeenda nje ya mada. Yaani ni kwamba tu ni jambo la kawaida, sioni sababu ya kumfuta kazi. Anatakiwa aaminiwe at least mwaka mmoja. Au imeshindikana basi at least amalize mzunguko wa kwanza.
Sasa kama litatokea anguko, nafikiri nani atabebeshwa jumba bovu? Ama waendelee kumwamini wampe mwaka mmoja na mambo ya jazi na kwenda
Sasa ukisema hivyo Jafe, na mimi nikikuuliza wakileta kocha mwingine afu likatokea anguko.
Lakini walishafanya hivyo mara kadhaa walipoona mambo hayakwendi,
Sasa ndo na
ikawasaidia pia, walichanga karata zao vizuri, aliondoka Gamondi, akaja Ramovic, lakini akaja Miloud Hamdi na bado mambo yakaenda vizuri.
Ndo nasema sasa wewe umesema katika engo hiyo. Lakini je, ikitokea ameletwa kocha mwingine na mambo hayajaenda vizuri, nani jumba bovu itamwangukia? Kwa hiyo kama walivyosema hivyo, kwani na mimi nikikuuliza Nabi msimu wake wa kwanza kabisa anakuja Yanga alichukua ubingwa?
Hakupata ubingwa.
Hakupewa, si alipewa muda?
Alipewa muda.
Sasa niko correct kwa upande wangu kama ambavyo wewe unaamini anapaswa kubadilishwa au vipi au vipi, na mimi naamini
Mimi naondoka na maoni ya wadau
anapaswa kupewa. Maoni yangu mimi apewe muda mwingi sana.
mwingi sana. Yaani unaendelea.
Apewe muda mwingi sana kwa sababu makocha watakuwa wapewe muda, tujifunze professionalism.
Okay.
Apewe muda mwingi sana kwa sababu yule, kumbuka, bado ni mgeni. Na kwa taarifa ambazo nimepata ni kwamba kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, yeye ndo aliweza kutoa pendekezo la Mfaransa yule kutua katika kikosi cha Yanga. Hizo taarifa zipo nafikiri.
Arsenal.
Hata kama umesikiza mechi ya leo nadhani utakuwa umesikia hilo swala. Sasa kama kocha ameshapewa mpaka ushauri umetoka kwa gwiji mwenye mafanikio, The Invisible, mwaka 2004 Arsenal wanachukua ubingwa bila kufungwa mechi hata moja.
Okay. Mkurugenzi wa ufundi pale FIFA.
Ametoa mapendekezo kwamba huyu achukuliwe.
Kumbe wana baraka kubwa pia.
Sasa kwa nini asipewe muda? Atakuwa apewe muda. Atakuwa apewe muda. Kwa hiyo atakuwa apewe muda mwingi sana ili ya implement mbinu zake. Na kwa sababu mfumo wake unatiki kipindi cha pili na tulisikia maneno, maybe mifumo pia inaweza ikatiki mzunguko wa pili. Sasa kwa nini wamfukuze?
Mama.
Wasimfukuze. Kocha mzuri sana huyu.
Hiyo ya mpaka sasa ukidondosha afu mwenzako hajadondosha na akafanya vizuri raundi ya pili, hauoni kama utengeneza balaa zaidi?
Sasa usiangalie wengine wanafanya nini.
Unashindana kaka.
Unashindana yeah.
Sasa kama unashindana usipoangalia inakuwaje?
Na Mbeya City kumbuka pia wana historia nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo watu wanatakiwa wampe muda kocha.
Sana.
Timu inaonekana ina kitu.